Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Ishu ya Ndemla inaendelea na mambo yanaendelea. Nyota wote Yanga chini ya ulinzi. Imani yangu ni kwamba umzima wa afya, imani yangu ni kwamba umeamka salama, maisha yanaendelea kama kawaida. Leo ni siku ambayo mimi nakusogeza kwenye habari za magazetini, habari ambazo zinahusiana na masuala ya michezo tu peke yake, lakini pia ni kufuatia kile ambacho watu wamekuwa kikihitaji ya kwamba Hasbilion tunahitaji magazeti ya michezo. Nikasema of course kupitia live magazetini tutakuwa tunawapatia habari zote. Yani wewe hakikisha ukiona live magazetini unakuwa mtu wetu wa kwanza kabisa kuangalia ni video ya aina gani. Sasa live magazetini ni kupeleke moja kwa moja kwenye habari za michezo tu, tutazame yale ambayo imeweza kujiri. Na kwenye habari za michezo nitaanza na gazeti hili la Mwanaspoti. Ishu ya Ndemla inaendelea na mambo yanaendelea, lakini unaambiwa 7 amaliza ubishi ni moja kati ya habari kubwa zaidi ambazo zimepewa kipaumbele kwenye gazeti la Mwanaspoti. Lakini pia kwenye gazeti la Mwanaspoti kuna habari ambayo inasema kwamba nyota wote Yanga chini ya ulinzi. Nyota wote Yanga chini ya ulinzi. Ukipata gazeti la Mwanaspoti inakuwa ya rahisi kuweza kutazama habari zote ambazo zimejitokeza kwenye gazeti hili. Kuna habari ambayo inasema kwamba AZAM yanunua ugomvi Simba pamoja na Yanga. AZAM yanunua ugomvi Simba pamoja na Yanga. Ni habari ambayo inaonekana kwenye gazeti la Mwanaspoti ukurasa wa mbele kabisa. Unaambiwa kiungo Namungo ampasua kichwa na afichua pia dili la Papi pamoja na Morrison. Kiungo Namungo ampasua kichwa afichua dili la Papi pamoja na Morrison. Ni habari kubwa sana ambayo inaonekana hapo ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwanaspoti. Kuna habari nyingine ambayo inasema Corona yampa akili striker Lipuli. Corona yampa akili striker wa Lipuli. Yanga yajiripua tena kwa Makambo. Yanga yajiripua tena kwa Makambo ni habari ambayo inaonekana ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwanaspoti. Ni moja kati ya vitu ambavyo mimi imenibidi niweze kuwasogezea nyie wana Hasbilion niweze kufahamu baadhi ya habari ambazo zinaendelea kujitokeza kurasa za mbele zaidi. Kuna pia habari ambayo inasema simulizi ya Arthur Timam ni moja kati ya watu ambao wameonekana kuwa moja ya vitu ambavyo vinafanya gazeti hili liandike hii habari. Moja ya watu ambao wameweza kuzama Sweden na ni Mtanzania ambaye anaishi huko Sweden, na habari hii imeweza kunifikia asubuhi ya leo, nikasema inabidi isogeze kwa ajili yako pia wewe mwana Hasbilion. Kuna habari nyingi sana ambazo zinauzungumzia masuala ya corona. So habari za michezo pia zinaingia kwenye masuala ya corona, ambapo naambiwa mpaka wachezaji wameweza kujiunga na masuala ya imani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaliombea taifa la Tanzania linaweza kuwa salama kabisa kutokana na janga hili la corona. Unaweza kuona namna gani ambavyo taifa zima limehamia kwenye swala la corona. Soma hii habari ambayo imeandikwa hapa. Unaambiwa makanisa safi JPM udhibiti wa corona. Habari kubwa sana ambayo imejitokeza hapo. Tahadhari dhidi ya corona ya tawala ibada ya Pasaka. Nadhani hapa kila mwana michezo amepata time pia kuweza kugusia hiyo habari, na ni habari pia ambayo ilibidi nisogeze kwa ajili yako wewe mwana michezo. Kwa hiyo hizo ndo habari kubwa zaidi ambazo zimenifikia asubuhi hii ya leo, ambapo naambiwa kuna baadhi pia wana michezo ambao wameweza kutangaza namna ambavyo anaweza akashiriki kwenye masuala ya kupambana na corona. Hasbilion nimeipata hiyo habari, ingesema ni habari ambao wana Hasbilion pia inabidi waipate asubuhi hii Ya leo. Sasa mimi naomba niwaache, nilikuwa nimewasogezea gazeti la Mwanaspoti kuangalia habari kubwa zaidi ambazo zimejitokeza, ambapo naambiwa issue ya Ndemla Ivo 7 amaliza ubishi, nyota wote Yanga chini ya ulinzi, Azam yanunua ugomvi Simba na Yanga, kiungo wa Namungo ampasua kichwa, afichua dili la Papi pamoja na Morrison. Lakini pia unaambiwa Yanga yajiripua tena kwa Makambo. Habari kubwa sana ambazo zimejitokeza kwenye gazeti hili la Mwanaspoti. Mimi kazi yangu ilikuwa ni hiyo, kusogezea habari hizo. Kazi yako iwe ni kuhakikisha kwamba una tune in kupitia HBTV ili uendelee kujipatia habari zetu masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Asante na endelea kuwa na wakati mwema.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.